Kwako kwa sababu ya vile ambavyo umejitoa kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachungaji hupiga watu vita na upigwa vita, hata leo napigwa vita, wakiona ya kwamba ninaenda sambamba, kile ninachokipitia wakijui, lakini wanaona naenda vizuri. Nami nashukuru Mungu kwa sababu wanaona naenda vizuri, lakini siri yale ninayopitia hawayajui na hawatawahi yajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwamba ulimwengu wa giza unaweza ukakutumia kwa wewe mwenyewe, ukafuata vitu fulani ukauita ukaanza kuwa kwako, na ukawa hizo vitu zinatumika kama njia. Asifiwe Yesu. Nilikuwa ninaona kuna roho, kuna vitu zinatumia nyinyi kwa nyinyi hapa, zinawatumia nyinyi wenyewe tu, alafu ndo zinapenya hapa zikitafuta jinsi watakavyoweza kuweza madhabahu. Asifiwe Yesu. Na wanatumia mambo mbalimbali. Kwa mfano, hamjajua hawa watu waimbaji wa kidunia wale ambao wanasikika sana, wakiingia kwenye mtandao wao wa Illuminati ama Freemason, ili aweze kutawazwa jina lake la uimbaji lijulikane dunia nzima, kuna vitu atazipewa ambazo zile vitu ataambiwa azitumie, na akizitumia hizo vitu ndio zile nguvu za ule ulimwengu wa giza zinafanya kazi kwake, zinafanya kazi kwa watu, wanamuona kila mmoja anamfuata. Kila mmoja anaingia kwa YouTube anaangalia hiyo wimbo, kila mmoja anaenda kwa ile mitandao ya mdundo na ile nyingine ile, wana download hizo nyimbo hapo, zina maneno ambayo si mazuri, lakini wanazidownload hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zinaekwa vitu, zinasukumwa nguvu zile nyimbo. Sasa yule mwimbaji ataambiwa, anaweza akatumiwa nguo tu, ukamwona akawa na nguo fulani, akivaa hiyo nguo, hao ulimwengu wao wanamfuata kupitia kwa hiyo nguo. Unaweza ukanunua bangles hapa, asifiwe Yesu, ukaona umeipenda hiyo roho inakusukuma nunua hiki. Unaweza ukanunua mshipi na ukavaa, lakini hawakawa wanatumia kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kuweza kutakasa kitu kabla ukitumie. Asifiwe Yesu. Wanaweza wakakupatia staili fulani hata ya msongo hapa, ukasonga tu staili fulani wanakupa. Siku hizi unaona kuna watu mpaka wanavaa shanga kwa mguu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anajifunga shanga, hizo spirit zinafanya kazi. Asifiwe Yesu. Sasa juzi nikawa natembezwa, Roho Mungu akaniambia njoo nikuonyeshe kile kinachoendelea hapa kwa mara nyingine tena. Naonyeshwa hapa hapa. Paka agent ako hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anatumika hapo na anga, yeye mwenyewe hajijui. Anatumika tu hapo tu kuzima kila mwenye macho ya rohoni ya kuona hapa. Kila mwenye kuombea hii madhabahu anazimwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanamtumia na mwenyewe hana habari. Mwanangu, naomba unapoingia kwa maombi, mwambie Mungu nikate kwenye kila connection ambayo sio, nikate. Bwana Yesu asifiwe. Itisha ukombozi kwako ukatishwe, kwa sababu ukikubali kutoka ndani ya moyoni zinakuachilia. Lakini ukikataa kataa hivyo. Asifiwe Yesu. Utawinda leo ufaulu, kesho utashindwa kufaulu. Wakati Mungu akiamua kupiga hiyo roho, ita affect hata mwili wako. Bwana asifiwe. Na nipata vizuri? Wakati Mungu akiamua kupunish hiyo roho, ata affect mpaka mwili wako. Si roho iko ndani ya mtu? Haya. Ikisukumwa kwamba utolewe kwa kanisa, si unaenda wewe pamoja na roho? Bwana Yesu asifiwe. Kuna muhimu ukaweze kukataa kila anga, maana ziko hapa zinatumika. Yale yanasema hapa si mambo ya uongo, nishathibitishiwa. Bwana asifiwe. Nishathibitishiwa. Mwambie Mungu akufanyie ukombozi. Hapa kuna watu wamekuja wana vilio. Hapa kuna watu wamekuja anatamani angalau tu maisha yake ibadilike. Hapa kuna mtu amekuja na ugonjwa anatamani angalau umwachilie. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu ana ghadhabu akiona juu ya zile nafsi zinazotamani yeye. Alafu wewe unatumika kufunga hiyo anga. Unapigana na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu yenye maombi na yenye Mungu, nashukuru Mungu yule mchungaji aliyeonyeshwa kwamba maandiko yanapia kwenye anga kama vile wakati wa yule mfalme kwa Biblia yaliyoandika kwa ukuta mene mene teleki na perisi, Yeye naye aliona yakiandikwa kule juu ya kwamba hapa ndipo nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo na washauri watendakazi, tafuta Mungu, umwambie Mungu nikomboe. Bwana asifiwe. Huu ni ukombozi wa mtu binafsi na huduma. Usifikirie yale yanaongelewa na wale maroho yamekamatwa anaongea. Nishaonyeshwa wazi hivi. Hata majina. Asifiwe Yesu. Hata majina. Kwamba huyu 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 akivaa nguo hii, muangalie si mtu, ni kiumbe chetu. Akisimama nyoka inatua hapo juu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa mkono si mkono, ni mkia wa nyoka anakupa hivi. Anachukua anga yako. Unazimwa mara hiyo hiyo. Huo mtandao unamtumia. Asifiwe Yesu. Hizo zitaisha hivi kabla Disemba, kabla tukanyage 2026, hiyo itaisha hiyo. Asifiwe Yesu. Hiyo itaisha hiyo. Bahari ya Shamu itakuja pasuka, tutapita vizuri, lakini hizo roho hazitapita, zitabaki na 2025. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe neno, ujumbe ambao niliweza kuonyeshwa hapa usiku wa kuamkia jana, ambao ulinipatia funzo hili, somo hili, ambao kila mara huwa napenda kumwambia Mungu nipe neno kwa ajili yangu na kwa ajili ya wana hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kunichukua katika roho, nikasimuliwa story ya kwenye Biblia na watu ambao nilikuwa siwaoni. Naomba nipewe betri nibadilishiwe. Nikawa nasimuliwa maandiko ya kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza. Hivyo fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Tutaanza mstari ule wa 9. Hapo ndipo nilipochukuliwa kwenye ndoto, tulipokuwa tuko kwenye discussion hapo kwenye ndoto. Ikawa kuna watu wasio sikuwa niwaona, wakawa wananiuliza swali kwenye yale maandiko. Wacha tuyasome alafu nikueleze kile ambacho kilikuwa kinaongelewa pale kwenye ndoto. Alafu nikajibu nikaamka. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 9 mpaka 15. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane na huko wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ukajitengezee na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nataka niongee kuhusu jinsi miujiza ilivyofichika. Na nilipata ufunuo wa kichwa hiki Baada ya kusimuliwa maandiko haya kwenye ndoto, alafu nikaamka baada ya kwamba nimekwisha kuomba. Na jambo hili mara nyingi huwa wakati ukishaomba jambo fulani kwa Mungu alafu ukilala, kuna uwezekano ile ndoto utakayoiota ikawa inakujibu kile ambacho umekiomba, tafsiri ya hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipochukuliwa na usingizi baada ya kumwambia Mungu nipe neno kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa. Nilipochotwa na usingizi nikaletwa kwenye maandiko ya Wafalme wa Kwanza 17:9 mpaka 15. Nikawa nafundishwa, ninaulizwa swali nijibu kama jibu ni nini. Nikaambiwa kuna wakati neema ilipoisha ya huyu mtu wa Mungu Eliya, neno la Mungu lilimjia likamwambia aende Sarepta, na Bwana akamwambia nimeagiza mtu pale ataenda kukulisha. Naye akaondoka akaenda mpaka Sarepta. Alipoingia pale kwa mji, alimuona yule mwanamke pale akawa anokota okota pale kuni, na yule mtumishi wa Mungu akamwambia niletee maji. Tena akiwa akienda kuleta maji akamwambia niletee mkate. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akasema yale ambayo tumeyasoma hapa. Sasa pale kwa ndoto nikawa naambiwa yule mama akasema sina, na haya ndiyo nimefikia mwisho, nipike nikale nikafe. Yaani amefikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimefikia mwisho. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia enenda ukanifanyie mimi kwanza, alafu baadaye ujifanyie na wewe. Maana Bwana anasema hiyo pipa ya unga na chupa ya mafuta haitaisha mpaka Mungu atakapoleta mvua. Sasa swali nikaulizwa pale kwa ndoto, nikaulizwa, je, ni nani aliyestahili kwenda kutenda kwanza kati ya hao wawili? Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa ndoto nikajibu nikasema ni yule muhitaji aliyekuwa amefikia mwisho ndo alistahili kwenda kutenda kile ameambiwa. Bwana asifiwe. Ndipo hapo roho ya Mungu ikanipa kichwa ya kwamba jinsi miujiza ilivyofichika. Asifiwe Yesu. Ndipo nikaamka nikamwambia Mungu nakushukuru, maana ujumbe huu ni mzito na utanielewa vizuri tu nikiendelea kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali hapa ikawa ujumbe na ndoto inaleta ujumbe ya kwamba jinsi miujiza ilivyofichika. Alitumwa akiwa neema imemuishia huyo mtu wa Mungu. Kaambiwa nenda Sarepta. Alipoenda Sarepta akakutana na huyu ameagizwa katika mbingu ya kwamba atalishwa na huyo mama. Hii ni sawa na kwamba utoke nyumbani ukuje huku Mombasa, hakuna mtu mwenye anakujua, alafu wakati ukiteseka Mungu anakuunganisha na mtu anakuangalia na anakufananisha na mtu wa kwao, anakupenda tu bure na anakusaidia. Bwana asifiwe. Huwa ameagizwa na Mungu afanye hiyo huduma kwako. Ndio maana maandiko yanasema jifunzeni kukaribisha watu, maana wengine walikaribisha nini? Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoenda mahali hana kitu na ametumwa kuenda pale na Bwana ameagiza mtu aende pale, na yule mtu ameagizwa amefikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kufikia mwisho kweli? Ya kwamba mahali nimefikia maisha yangu sioni mbele wala nyuma. Haya. Akatumwa kwa mtu mwenye amefikia mwisho. Yule mtu amefikia mwisho, kuna ukame na vyakula hakuna, na amefikia mwisho, anasubiri muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mtumishi wa Mungu akamwambia nipikie mimi kwanza. Anasubiri muujiza huyu mtu. Alipoambiwa na mtumishi wa Mungu kanipikie mimi kwanza, akalalamika, alafu baadaye akaenda akafanya kile ambacho ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kufanya kile ambacho ameambiwa, muujiza wake ukapatikana katika kufanya kile ambacho ameambiwa. Umenipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wake ulikuwa umefichika pale kwenye kwenda kufanya kile ambacho ameambiwa. Alipoenda kufanya tu, maandiko yanasema hilo pipa halikuisha unga na chupa haikuisha mafuta, sawa sawa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asingepata muujiza, asingefanya kile ambacho ameambiwa. Ndipo nikaambiwa enda ukawaambie hao watu kuna mtu amefikia mwisho Lakini kuna roho inamwambia fanya hiki, anazuia, yuko hapa. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Akaambiwa enenda. Ndipo nafundisha miujiza ilivyofichika. Miujiza ni kama vile ukweli. Ukweli hakuna mtu anaupenda. Maandiko yanasema njia ni pana iendayo kule jehanamu, na njia ni nyembamba iendayo uzimani, na si wote waionao. Ndio vile ukweli ulivyo, ni njia ya uzima, hakuna anayetaka ukweli, lakini uongo kila mmoja huupenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo miujiza ilivyo ya mtu. Kila mmoja na njia yake ya kubarikiwa. Nitakusomea maandiko nikuonyeshe jinsi ambavyo kila mmoja alipitiwa katika njia yake akaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba huyu mama tunaona ni ujumbe niliupewa ya kwamba miujiza yake ilipitia kwenye kule kuenda kufanya, yaani mara ya mwisho hapo ndo akatokea muujiza ya wake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 5. Wafalme wa Pili 5:9 mpaka 14. Jinsi miujiza ambavyo imefichika. Wafalme wa Pili 5:9 mpaka 14. Tuone vile muujiza wa mtu ulivyofichika hapa. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akapeleka mjumbe akasema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia akisema, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi ukakimbia? Jioshe uwe safi. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mtu mwingine ambaye naye muujiza wake ulifichika mahali, na nitakuangalia wengine tena, alafu tuingie katika mafundisho kwa upana na urefu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ukoma pia naye kama tulivyosoma hapa, na akaambiwa na yaya wake ya kwamba hii shida ulionao laiti ungekuwa kule kwetu kule ungeweza kutabiriwa tu. Na akaweza kusikia maneno yale, mwishowe akaamua aende. Alipofika mlangoni, mtumishi wa Mungu akatumana mjumbe akamwambia, enenda ukamwambie akaoge mto Yordani mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe akiwa alidhania kwamba akifika hapo atakelewa mkono kama vile wewe ulivyo, unataka tukuwekelee mkono, tuombee chupa, tuombee na chumvi, ndio uone Bwana ametenda. Tazama mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naye akadhania hivyo, lakini alipokuja sasa akaambiwa kwamba umeambiwa na mtu wa Mungu uende ukaoge mto Yordani mara 7, nawe utatakasika ukoma wako. Roho ikaanza kumtatiza, ndo akanungunika haya ambayo tumeyasoma. Akasema ya kwamba nimedhani ya kwamba atakuja niekelee mkono na kuniponya tena mahali kwenye kuna ukoma ili niweze angalau kupona, lakini ananiambia nikaoge mara 7 kule. Akahesabu mito kadha ya kadha, akasema hii mito sinaweza kwenda kujiosha mimi mwenyewe, Mbona nimekuja hapa? Huyu ni mtu alikuwa amekasirika kama wewe. Asifiwe Yesu. Kama wewe umekuja alafu umeambiwa mtumishi wa Mungu hayuko, utaombewa na mtu fulani. Ama umekuja hapa mbele nimesema wacha hawa kuombee, unaanza kupiga kona unasema nitaenda kuombewa huku. Hebu tazama mtu hapa. Sitaenda huku. Naenda kuombewa huku. Yaani roho inashaka. Haiamini ya kwamba nguvu za madhabahu zinafanya kazi hapa. Bwana asifiwe. Na kufundisha kitu hapa jinsi miujiza ya mtu ilivyofichika. Sasa akaambiwa, akakasirika. Akasema huu mto huu na mto huu na mto huu sina tosha kuniosha. Si ningeenda nikaoga ama mimi mwenyewe si ningejiosha. Lakini watumwa wake akamwambia, Bwana wangu, laiti angekwambia ufanye jambo kubwa ungelitenda. Bwana asifiwe. Kule kukwambia tunaenda kuombea huku si jambo dogo hilo. Si uende ukasubiri muujiza. Hebu subiri, angalia mtu hapo. Si uende. Unaenda pale unaombewa alafu baadaye unajificha, unaona vile watu wako wengi unasema ngoja niende kwa mchungaji. Unaenda huko kwa mchungaji. Na umeombewa mara ya kwanza kule kona ile, unakuja na kona nyingine. Mpatie mtu mkono hapo, mwambie si wewe. Huyu hakuja leo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa sasa ungeambiwa jambo dogo, si ingekuwa ni tabu? Enda. Akaona, akagairi, mwisho akaona wacha niende. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda akaoga mara saba, hiyo mara ya saba akatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wake ulikuwa upo katika kutenda. Shida ya Wakristo kutenda ndio ni tabu. Tazama mtu hapo, kutenda mpaka roho inamsuta, lakini anaugua nayo roho, anamenyana nayo roho. Tenda mwanangu, sifanyi. Tazama mtu hapo, namwambie hakuja huyo mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa tenda, si uende ukatende hilo neno, ngoje itakayofanyika. Shida ni mtu kule kubeba imani ya kwamba ngoja nikaangalie kile nimeambiwa, ndio ni tabu hiyo, ndio ni tabu hiyo. Umwambie mtu subiri. Kuna mwanangu mmoja hapa nilikuwa namuombea apate kazi, namuombea apate kazi kutoka kule, alafu ikafikia wakati nikatembelewa na ujumbe wake kwa ajili ya hiyo tamanio la kazi. Ujumbe wake nikaambiwa nimwambie slow but sure. Asifiwe Yesu. Nikamfuata akamwambia, mwanangu, kazi yako itapatikana lakini si leo, ni kule mbele kidogo, lakini itakuja hiyo hakika. Nikamwangalia kidogo, akalaza macho chini, akasema lakini asifiwe Yesu. Nikamwona kidogo anakosa amani, lakini baada ya dakika 5 akajitia nguvu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipobeba uvumilivu akatulia kwenye madhabahu, leo hii yuko kazini, akachukuliwa miezi 6 probation. Ilipoisha na ngojea barua ya kuwa confirmed bado inakawia. Nilipoomba leo ameajiriwa permanent na ni mzee wa kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona muujiza wake ulifichwa pale ya kuambiwa utapata kweli muujiza lakini si leo. Sasa hapo ndo angesema kama si leo basi ni ya kazi gani? Afadhali niondoke hapa kama yule mwingine ambaye hayuko hapa. Bwana asifiwe. Si ingekuwa ni mwingine angeondoka. Lakini alipotulia ili asubiri yakatimia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye akanungunika, lakini muujiza wake ulikuwa umefichika pale kwamba enenda ukafanye mara 7 ukaoge. Tena amefanya kutumiwa mtendakazi, kama vile ninasema nenda ukaombewe na mama mchungaji ama mama Agnes, una roho ya kufyuka gwi, tapona kweli hapo? Bwana Yesu asifiwe. Patie mtu hi-fi, mwambie tahubiri mpaka Kijaluo hapo. Kama hivyo hivyo, nakupa siri ya vile ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha jana kwamba kati ya hawa wawili nani mwenye alikuwa anastahili akatende kwanza. Nikasema ni huyu mhitaji ndio alikuwa anastahili aende akatende kile ambacho ameambiwa. Nikaamka ghafla ghafla, nikasema nakushukuru Mungu. Naongea na moyo wa mtu hapa. Asifiwe Yesu. Kuna watu hapa washaambiwa kabisa katika ndoto, mwanangu fanya hili, mwanangu na huduma hapa kanisani, fanya hii huduma. Itaambiwaje? Ndio maisha yako yafunguki leo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tuangalie mtu mmoja baada ya mwingine. Huu ni ujumbe naongea na watu hapa. Maana Mungu ni roho na anaongea na watu. Fungua nami kitabu cha kitabu ya Luka. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 7. Tuangalie jinsi muujiza wa mtu ambayo ulikuwa umefichika pia naye hapa asiweze kuona. Mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 7.
Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa katika mashua. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washiriki wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili hata zikakaribia kuzama. Simoni alipoona hayo, alianguka magotini mbele ya Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuone mtu mmoja pia hapa ambaye tunamjua vizuri sana, kama tulivyomsoma muujiza wake ulivyokuwa umefichwa pia naye ukafichuliwa mahali ambapo alipata uneema kupaona, asingepaona angebaki bila kupata muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafundisha, akawaona wamechoka, akawaona kabisa wamechoka hawa watu, hata anaendelea kufundisha. Alipomtazama akamwambia, enenda ukashushe nyavu kule uvue samaki. Akamtazama vizuri Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha huko huko ya kuchokesha bila kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mshaona pale kwenye ile movie ya Yesu yenye iliaktiwa, ukifika kwenye pati hiyo kuna kitu Yesu alifanya pale alipomwambia enenda ukashushe nyavu, na yeye alipojibu akasema tumekesha hapo hapo bila kupata kitu. Yesu alifanya hivi. Bwana asifiwe. Aliponyoshewa mkono hivi akasema, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Akaenda mahali kwenye wamekesha usiku kucha bila kupata samaki. Alipoenda tu kwa neno, akaenda akaweka nyavu hapo, samaki wakapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kwenye amekosa, lakini kwa neno akaambiwa enda. Asifiwe Yesu. Sasa muujiza wake pia naye ulikuwa umefichwa, na ukiangalia maandiko unaona miujiza mingi ya Mungu imefichwa mahali tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila mmoja na njia zake za jinsi atakavyobarikiwa, kila mmoja na njia zake jinsi ambavyo anatokewa apewe muujiza. Mwingine anapona akiwa anatembea njiani, mwingine anapona akiwa amelala, mwingine anapona hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Imefichika, lakini huyu alipoambiwa enenda ukafanye, nenda tu ukarushe nyavu hapo, akasema kitu kimoja nampenda, alisema lakini kwa neno lako naenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama moja hapa alinipigia simu, sijui kama yuko hapa kazini, ni Jamila kweli mani nani, akanipigia simu kazini akaniambia, hapa nilipo wakubwa wenzangu wamenileta juu mpaka nimejificha, sijui tendaje kule. Ni wewe ama ni mwingine? Ni supervisor mwingine hapa, hayuko hapa, aliondoka. Yule aliyekuwa anatumia inhaler yule akaja akapona hapa. Mshamkumbuka? Alikuwa anatumia inhaler ikaja ikamwachilia hapa akawa mzima, wakapona vizuri, ako salama. Sasa akainukiwa vita kazini, alafu akajificha mahali akaniambia, pastor, hapa nilipo muhindi amenileta juu mpaka sijui niende wapi. Sasa hii nikitoka tu hapa ananifukuza. Tangu asubuhi maneno ni hayo. Naomba tu unitamkie neno hapo ulipo ili vita hizi zisimame. Nami nikawa nimetulia mahali kwenye mashine nikitengeneza hapo. Nikamwambia unamuona hapo alipo? Akasema nimejificha, lakini nikiinuka kidogo hivi ninamuona, kwa sababu tangu asubuhi yuanifuata kila mahali kwenye naenda. Nikamwambia sasa inuka uende kwa hiyo section. Nimemfunga kinywa hata kutamkia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua imani akaondoka akaenda. Muhindi alinyamaza kimya, akaenda akafanya kazi hivyo hivyo. Unafikiri alikuja akashuhudia hapo.
Asifiwe Yesu. Alipochukua hatua ya kuenda, muujiza ukafunguka. Asifiwe Yesu. Alikuwa amefikia mwisho, lakini hilo neno ambalo alitamkiwa akalifanyia kazi, anga zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Petro aliambiwa, enda ukashushe nyavu. Akapiga mahesabu, nimekesha pale usiku kucha lakini sikupata kitu. Kwa neno lilivuta samaki mahali kwenye kulikuwa kuna samaki, wakavutwa wakaja. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Fungua nami mahali kwingine. Walipolitenda neno mambo yakafunguka. Luka 17. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 15. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Asifiwe Yesu. Nataka nikuje kama vile tumeona mahali kwingine hapa. Hawa nao ni watu 10 wenye ukoma ambao walimuona Yesu akamwambia, "Ee Bwana mkubwa, naomba uturehemu." Yesu naye akawapazia sauti akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Akaambiwa enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko yanasema walivyokuwa wakienda ndivyo wakatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye amewahi zungumziwa kitu ndani ya moyo. Amewahi sikia sauti ikimwambia fanya kitu fulani. Ana uhitaji kabisa, anaomba Mungu. Yaani anaomba Mungu nitendee kupitia kwa maombi, lakini Mungu anamdirect fanya kitu fulani. Anapuuzia, anaegemea upande wa maombi peke yake. Na yuko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuongelesha fanya kitu lakini hufanyi. Muujiza wako upo kwenye kufanya hilo neno ambalo unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na moyo wa mtu binafsi. Hii ni injili ya mtu binafsi ambaye ametarajia Mungu. Mungu ana pande nyingi za kufikia mwanadamu kumubariki. Unaweza ukasema namsubiri kwenye uimbaji, kumbe anakusubiri kwenye maombi. Unaweza ukasema namsubiri kwenye maombi, kumbe anakusubiri kwenye kufagia kanisa ndo akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza vile ilivyofichika. Ninaongea na mtu ujumbe huu hai, na kuna watu wako hivyo hapa. Mpaka nafsi yako inakushuhudia, mwanangu fanya hivi. Mwingine anaambiwa hii pesa toa ifanyike kitu fulani. Mwingine anaambiwa simama na madhabahu. Mwingine anaambiwa simama na Sunday school. Amefunga roho yake. Yuko hapa hapa. Bwana asifiwe. Mwingine anaambiwa chukua hiki kitenge kipya mpe yule mama, anazuia, yuko hapa hapa. Nenda ukapeane leo hiyo nguo. Asifiwe Yesu. Yuko hapa hapa. Kupitia kwa hiyo sauti inaongea ndani yako ndio kuna muujiza wako. Hii ni sawa na kusema kwamba umezuia muujiza wako mwenyewe. Tazama mtu hapa. Umeuzuia mwenyewe. Kuna vitu zinaongea ndani ya mtu. Nilisema ni yule ambaye ni muhitaji. Na mimi na wewe sote tuwahitaji hapa. Na kwenye ule uhitaji Mungu anakuambia kabisa, toa mwanangu fungu la 10 nikubariki, unazuia. Asifiwe Yesu. Pengine hayuko mtu huyu hapa. Mungu anaongelesha tu pole pole tu, mwanangu fanya hivi, mwanangu tumika kwa njia hii, mwanangu tumika hii, lakini unazuia, unaufanya moyo kuwa mgumu. Mwambie mwenzako umechelewesha muujiza wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara zingine anaambiwa mwanangu vunja madhabahu. Nimeambiwa nivunje madhabahu. Kumbe kupitia kwa njia hiyo Bwana amepanga angamize maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa mchana wa leo ambaye amefichwa muujiza wake hauoni, lakini nafsi ya moyo wake inamshuhudia. Mungu unena na hizi roho zetu. Akakwambia pita njia hii na ukaenda njia hii. Akakwambia usiende njia hii na usiende na upite na njia nyingine. Vile vile Mungu hukwambia kabisa, mwanangu nenda kwenye ushirika huu wa katikati ya wiki. Unapuuzia, kumbe umepangiwa uje ufunguliwe hiyo katikati ya wiki. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unasema sitaenda maana nimekwazwa, lakini ndani yako kuna sauti inakwambia enda kwenye ushirika. Ukifikiria hauna tikiti unashangaa pesa zinakuja hapo hapo, lakini bado huji.
Tazama mtu yuko hapa hapa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tikiti ya kuja umepewa kabisa, lakini unabania huji. Asifiwe Yesu. Lakini mtu huyu maandiko yanasema hao wenye ukoma walipochukua hatua ya kuenda tu, kuenda kujionyesha. Wewe unaonaje mgonjwa una mwamimba, alafu nikwambie enenda ukajionyeshe kwa wazazi wako ya kwamba umefunguliwa? Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Na una mwamimba. Hebu tazama mtu hapa, tumbo ndo hii, alafu nikwambie enda ukajionyeshe kwa mama kwamba umepona. Tazama mtu hapa, muulize ungefanyaje? Mwamimba ndo huo, alafu enda mwanangu kajionyeshe kwa mzazi wako umefunguliwa. Tuone vile utakavyonungunika hapa kitambo fike pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapata vile mambo ya Mungu imefichika, imefichwa hivi tu. Kuna mtu hapa ashaambiwa toa hizi 7,000 kwa Mungu, akafunga Asifiwe Yesu. Toka siku hiyo mpaka leo anga imebadilika. Kile anachokitamani hakiji. Hiyo sauti hiyo, naongea na hiyo sauti inaonena na wewe, itii. Bwana Yesu asifiwe. Alipotumwa na neno Petro, kwa neno alitumwa akaambiwa enda, na alipochukua neno akaenda, samaki walipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa miujiza kwa sababu tunapuuzia. Wakristo wengi hupuuzia, wanapuuzia. Anaweka tu kipao mbele ya kwamba mimi nikiwekelewa mkono ndo nitapona. Sauti ya Mungu ndani inamwambia hapa ulipoamini tunakufungua, lakini unasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapata vile miujiza ilivyofichika. Nimekusomea moja baada ya mwingine. Aliambiwa enda ukaoge mara 7. Ingekuwa ni mwingine hapa aambiwe nataka uje mara 7 hivi leo hapa. Asifiwe Yesu. Niseme ya kwamba huu ugonjwa umekuja nao vile huwezi kutembea kama yule mama. Alafu niseme mama nataka uje hapa mara 7 hivi leo kabla jua lije. Utaona vile moyo utakavyopatwa na masumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mwanadamu vile atanungunika. Nimeambiwa niende mara 7 we. Atalalamika. Lakini alienda kaoga mara 7 bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho unazuia ndani yako? Hicho ndio naongea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii ni kubwa na inaenda mbali na inahitaji watu. Na imeona, ndio maana nikaulizwa ni nani aliyestahili kutenda kwanza. Nikasema ni huyu muhitaji. Aliambiwa akafanye hili, alistahili kwenda kufanya yeye kimbele. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile madhabahu hii inaenda mbali, ina watu wanahitajika na wanatumwa na wako hapa, lakini umezuia. Muujiza wako uko kwenye kile ambacho kinanenwa ndani ya moyo wako. Simama na miguu yako. Mwenye masikio amesikia na mwenye macho ameona. Na Mungu si kiziwi, na Mungu si kipofu, si bubu kwenye madhabahu hii. Ananena. Kuna roho inakwambia funga, omba. Kuna roho inakwambia simama na kazi ya Mungu. Kuna roho inakwambia tukusanye wamama. Kuna roho inakwambia tukusanye vijana. Kuna roho inakwambia tufanye kazi ya Mungu. Lakini unasema hapana. Hapo ndo mahali muujiza wako umezuia. Naomba utafakari ndani ya moyo wako. Na wengine hata bila kutafakari, hivi ninavyoongea ninawaona roho hizo sauti ziko wazi hivi, zishaongea ndani yao. Lakini akazifunga. Akafunga tu. Zitii leo uone muujiza wako. Asifiwe Yesu. Umekataa mara nyingi. Ni mtu wako hapa, wako hapa hapa. Umekataa mara nyingi. Unarukisha rukisha mambo tu. Unaambiwa funga siku 3, unarukisha rukisha tu. Unaambiwa funga siku 2, unarukisha rukisha, ndipo nao wamepata njia wakapenya kwa maisha yako. Vile jinsi unavyosimulia uwepo, unasema breakthrough iliniondokea, ni kwa sababu kuna vitu ushatumwa kwa kataa, Mungu akaanza kugairi kujitoa kwako. Naongea na roho ya mtu hapa. Unatamani muujiza kweli, lakini kuna kitu unatumwa kifanye, muujiza umefichwa kwenye hilo jambo unalotumwa. Funga macho yako tumwabudu Mungu.